Wapi? Mimi nimekaa muda mrefu hapa nasubiria kwenda huko. Wewe vipi wewe?
Ah, wewe. Huna adabu eh? Hii ni nyumba ni ya kwangu na mimi ndio yenye masharti nayo. Anayetangulia ni mwanamke. Sawa? Pita hapo. Pita bwana wewe.
Sasa babu nyumba, huu ndo utaratibu gani?
Nyamaza kimya, mimi ndo mwenye nyumba hii na mimi ndo mwenye masharti, utanipangia?
Ah, sio nakupangia. Hadi kwenda chooni kweli twende kwa masharti, anze mtoto wa kike wa kiume.
Wewe.
Mimi sinalipa kodi humu lakini jamani.
Kwanza nipe maendeleo kwanza yako.
Sawa kuuliza mimi tena? Wananiala vibaya mno. Nikifika tu baba nyumba kafika, nikifika tu baba nyumba. Tena mimi nilivyo. Ah, hatari.
Unawatesa kweli?
Ah, vibaya mno.
Kuna mwingine humu ndani. Nataka nikuletee.
Ah, mlete.
Mimi kama nilikuwa nimekwambia, yaani nyumba hii mimi ndo mtawala. Sitaki kuku yoyote humu ndani anisumbue. Kwa hiyo sasa, kwa sababu najua wewe bwana Shabati si shughuli zako, ndio maana nikakukabidhisha majukumu yale.
Sasa kazi kwako. Lete.
Sawa. Yaani nataka wanyooke.
Amekwisha.
Naam. No. Sasa nenda kwenye ile duka la Mangi pale, sawa? Kanichukulie maji ya lita 1. Sawa? Fanya haraka eh?
Umetumwa na nani? We baba wewe. Kama wewe unaona rahisi, tafuta mwanamke uzae naye, sio kumtuma tuma mwanangu. Na wewe na sikiliza. Mtu yoyote yule atakaye kutuma, mtu yoyote yule mtaani hapa atakaye kutuma, mwambie mimi sitaki. Sio, unanielewa? Mwambie mama kanikataza sitaki. Tena sikia nikwambie. Ukome kumtuma tuma mwanangu.
Hivi wewe mama na.
Mpe, mrudishie pesa yake.
Hivi mama na wewe hautopata na shida.
Shida gani?
Hautopata shida.
Unataka nipate shida gani?
Okay.
Mpaka hapa nilipofikia, kutoka utotoni mpaka nilipokuwa, sijapata shida.
Sawa, nenda.
Baba we, tena usipende kunizoea.
Nenda.
Kisha huko.
Haya.
Vyumba vipo ndugu yangu, vyumba huku vipo vingi sana. Wewe lako tu.
Kaka samahani.
Ah, subiri kidogo napigia kama dakika 10. Nakusikiliza kijana.
Nimesikia unaongelea mambo ya vyumba, we ni dalali.
Yaani mimi dalali mkubwa sana hapa mtaani. Yaani mimi ndo kazi yangu, ndo naniweka mjini.
Okay, sawa, mimi nilikuwa na shida na chumba bwana.
Ah, vyumba vipo, maana mimi huku ndo dalali mkubwa sana. Kwa hiyo vyumba vipo vingi, wewe tu na hela yako.
Okay.
Unahitaji chumba cha shilingi ngapi labda?
Mimi na hela ya mwezi mmoja 25,000. Naweza nikapata chumba?
Yaani kijana, mwezi mmoja. Sasa nafikiri hapo hiyo itafaa mwezi mmoja hapana, labda miezi miwili. At least kidogo miezi miwili.
Naomba unisaidie ndugu yangu, maana hapa nilipo sielewi hata naenda nakaa wapi. Ndio maana nilikuwa hapa nimekaa zangu hadi nikapitiwa na usingizi, naanza kuota mandoto ya ajabu.
Ah, sawa kijana, nakuonea hadi imani kwa sababu unavyokuona unatia sana huruma. Na unaonekana una shida sana. Basi sio mbaya.
Mimi nitakupeleka kwenye chumba, utalipia hiyo mwezi mmoja.
Lakini kumbuka kuwa mkataba wangu unavunja. Makubaliano yetu. Ukipita siku moja unatoa buku. Imepita siku 10 unakuja kunipa hela ya mwezi mmoja. Nahitaji 10,000 yangu.
Lakini baba mwenye nyumba, mimi huko nimepigana pigana nimepata hiyo hela niliyokupa. Hii nyingine nisivumilie kidogo nitakupa.
Sitaki matatizo na mpangaji yoyote. Sawa? Mkataba umevunja. 10,000 yangu mimi nakusamehe. Ila naomba nakupa masaa mawili. Toka ndani ya chumba changu, naomba unikabidhi chumba changu. Sitaki matatizo na wewe. Ushanielewa?
Hapana basi, haina shida, sawa. Ngoja nikupe hiyo 10,000.
Kwa hiyo kumbe hela ulikuwa nayo, si ndio hivyo?
Nilikuwa nayo na hii ndio ilikuwa imebaki hela ya kula. Sasa ningefanyaje? Nimeona nikubalance nikupe hiyo nyingine, hii 10,000 nibaki nile.
Kula na kulala unaona sawa tu, aili ya kula kuliko kulala.
Basi sawa, haina shida. Kwa kuwa umeamua, sawa.
Nyota.
Habari bwana.
Safi. Jambo.
Shikamoo.
Sijambo bwana.
Marhaba, vipi?
Sasa.
Bwana nimekuletea kijana huyu. Anataka chumba.
Nataka chumba.
Ila na mwezi mmoja.
Haina shida Manyota, hapa kwako. Sasa hapo kati, chumba cha kati kwa mkono wa kushoto.
Bwana.
Sawa? Kiangalie, kikague, kama atalizika nacho basi sawa. Ingieni tu, fungua mlango kwanza.
Basi twende kijana ukaone chumba chako.
Yeah.
Wewe mwenyeji bwana, ingia tu hapo.
Bwana twende tu ukaone chumba.
Vipi? Amelizika nacho eh?
Huyu bwana amelizika nacho.
Basi haina shida. Haina shida, muda wote na saa yote naingia.
Haina shida.
Mimi ndo nimefika.
Nishamuelekeza. Yaani hapa tayari huyu kashafika.
Basi wewe nenda, nakuja tutaonana.
Ah.
Bwana.
Sawa eh?
Sawa.
Haina shida, ndo nyumbani hapo.
Usijali kijana bwana.
Ngoja fanye usafi.
Haya bwana.
Nimefurahi.
Usijali mkuu. Usijali, hata akiona cha moto.
Njoroge.
Ndio baba mwenye nyumba.
Mama na.
Naam.
Hivi kwa nini mnapenda sana kunitawala mimi ndani ya nyumba hii eh? Yaani mimi kila kikao nikikiitisha, nyinyi hampo. Kila kikao nikikiitisha, mmoja hayupo. Kila kikao nikikiitisha, mwingine hayupo. Hivi hii nyumba ya kwenu kweli nyinyi?
Sasa baba mwenye nyumba, si kila mtu ana majukumu yake humu ndani, tunapangiana vipi tena ratiba zetu za kazi?
Wewe hebu sikiliza bwana. Wewe mama na. Huyo kambilikimo wako yuko wapi?
Mbilikimo? Mbilikimo ndo nani?
Si wewe mwanao, mwanao mjui huyo.
Mimi mwanangu anaitwa na, haitwi Mbilikimo. Yule ni mtoto wangu. Si unanielewa eh? Kama ujumbe nitamfikishia mimi mama yake kwa sababu ndio nipo kwenye kikao. Mtoto na kikao wapi na wapi? Au kutaka kuniletea nuksi kwa mtoto wangu?
Mimi ndo namhitaji awe hapo kwenye kikao.
Kamuite tu mama na.
Ya Mungu.
Yuko kwa nyuma tu hapo mwite.
Hii noma kwa kweli. Na
Ah,
Yaani hadi katoto kadogo eti kanahusika kwenye kikao. Ka.
Na mwanangu kaa hapa. Sogea hapa. Usimuogope huyo.
Sasa sikiliza mwana. Mimi nimewaita hapa na maana huyu nawatambulisheni kuwa ni mpangaji mpya.
Karibu sana.
Bwana Kipunda, huyu anaitwa Njoroge. Huyu ndio kila kitu hapo kwa kufahamisha jinsi mnavyoishi, alafu mengine atafuata kwangu mimi.
Bana, karibu. Kama alivyonitambulisha baba mwenye nyumba, mimi naitwa Mr. Njoroge. Huyu mwenzangu anaitwa Mama Na, mpangaji mwenzangu muda mrefu wote, na huyu ndo Na mwenyewe ndo mtoto wake. Na huyu mwenzetu ambaye tumemuulizia hapa amekosekana, anaitwa Kibatari. Yeye ana uzuru kidogo mambo ya kikazi. Karibu sana.
Sawa sawa, asante.
Bwana, hapa bado kuna masharti ambayo mengine ya kwangu mwenyewe. Cha kwanza tushakubaliana kwenye mkataba. Kwa ukizidi kidogo nadhani buku inajulikana. Ikishindikana basi chumba unaniachia. Na ukishatoa kodi yako hiyo ya pili, inatakiwa usiame mpaka ukisha kodi yako inaisha. Kingine, ndani kwako sitaki udi wowote, iwe dawa ya umbu iwe nini, sitaki kitu kinachoitwa moshi kwenye nyumba yangu. Hata shuka jeupe kutandika ndani ya chumba chako sitaki. Kile kisima unachokiona ni kuchota maji saa 12 tu. Haya masharti ya chooni nadhani atakwambia huyu, sababu ni simple, lakini ukikosea kidogo tu yatakukuta. Nimemaliza, siwezi kuongea tena.
Sasa karibu. Asante. Hii nyumba bana ina mauzauza. Karibu sana.
Karibu lakini.
Unajua mimi sikufikiria kabisa kwamba ungeweza kuja kuishi pale. Na sikuwaza kabisa. Kwa nini hukunishirikisha wewe kuja pale? Kwa nini?
Kwa taarifa vipi, simu zenyewe ndio hivyo.
Sasa nikwambie kitu kimoja, ile nyumba pale ni mbaya, ina mazingira yasiyokuwa na mfano.
Mbaya kivipi? Mbona kama wote ni wakarimu, baba mwenye nyumba kijana kabisa
Oh, oh, kwa hiyo baba mwenye nyumba kijana mstaarabu.
Yaani mimi hapo nadhani wewe ulikosea masharti ya mwenye nyumba. Ndio maana yote anakukuta hayo. Lakini mimi nitajitahidi nifuate masharti yote.
Na wewe endelea kusema hivyo hivyo, oh, mimi nitakuwa mwema, sijui na nini, nitamheshimu baba mwenye nyumba. Haya, wewe nenda kamheshimu baba mwenye nyumba yako, muishi vizuri kwa amani. Si hautaki kunisikiliza kakako. Haya, nendeni mkaishi mnavyotaka nyinyi.
Mimi bwana nitajitahidi kufuata masharti ya mwenye nyumba.
Haya. Na unavyosema kwamba mimi nimekosea masharti, nakwambiaje, kuna siku nimekaa pale, nimepigwa bakora mimi kwenye mwili wangu na mtu ambaye hata simjui. Nachapwa hivi, piga kelele haieleweki. Wewe unasema mimi nimekosea masharti?
Mtu anaweza akakuadhibu bila makosa.
Nakwambia hivi, ile nyumba pale hakuna mtu yote anaendelea pale. Hakuna maendeleo yoyote pale. Wewe.
Baba, katika jina la Yesu, naomba Baba, shushe moto wa giza, shusha moto wa Baba, katika jina la Yesu, nenda kufanyizie njia pasipo na njia. Baba, katika jina la Yesu, Baba, inaonekana ni mshirikina Baba.
Njoroge! Njoroge, njoo kwangu hapo. Njoroge unanikosea huyu.
Baba, nenda kafanyie moto wa hali na hali Baba, shusha malaika wako waweze kufanya njia pasipo na njia Baba, kwa sababu watu wa hii nyumba wanahangaika na kuteseka Baba, katika jina la Yesu wanahangaika sana sana na vitu ambavyo havieleweki Baba.
Sasa nakwambiaje, ndio umenichokoza. Fanya unavyojua kitu umenichokoza. Hii nyumba yangu mimi. Ah, okay. Kemea unavyojua wewe, unavyojua wewe. Ongea unavyojua wewe. Hii nyumba yangu.
Baba, nenda fanya wepesi Baba. Baba, nenda katika jina la Yesu Kristo Baba. Naomba hayo na kutukuza katika jina la Yesu, amen.
Shaba. Sielewi. Sielewi. Yaani nashindwa kutambua kazi inaendaje.
Kaka, nakwambiaje? Zamani mimi nilikuwa nakula sana nyama kupitia wale watu. Lakini sasa hivi hata nyama siibiwi. Napata shida. Hawateseki kama navyotaka mimi.
Sasa Si inatakiwa wewe ndio uwatume. Wewe ndio unatakiwa uwatume na uwasulubishe.
Kaka, naomba unisaidie wewe kwa sababu mimi najua kabisa Mkiuba wewe ndio kila kitu. Nisaidie bwana.
Aha. Kama tatizo ni hilo, hilo limekwisha. Na hata hapa maana ya kuja hapa nimekuja kivingine na nimeshaandaa. Nimesha kuandalia. Sawa sawa.
Nashukuru. Bwana bwana, bonge la dude.
Umeona eh?
Hatari. Bonge la chitu.
Sasa huyu
Watanitambua na watanijua sababu nani.
Ya juu ndogo afu ya chini kubwa. Unachukua unaenda kukopa hapa.
Kwa Kipunda.
Sawa.
Nataka nikuagize.
Sasa hivi au baadaye?
Nataka nikuagize sasa hivi uende gengeni kunichukulia nyanya.
Mimi bwana nimetoka kazini sasa hivi hata sijapumzika bado.
Kipunda, mbona unakuwa jeuri sana?
Basi mwagize huyu na basi atakuchukulia.
Mimi nimekuona wewe na wewe ndio unaenda kunichukulia nyanya.
Mimi sasa hivi bwana dukani mimi siendi bwana. Mimi nimetoka huko huko nimechoka. Mimi bwana. Yaani hapo ni yake tu anatafuta target basi aniloge. Na kuniloga mimi hawezi. Wewe tuendelee na hesabu zetu ndugu wangu.
Unakosa bahati kwangu, unachezea bahati. Mimi nina nyumba ile sio nyumba ya urithi, ni nyumba ya kwangu mimi.
Hebu usinichekeshe mimi. Kwa pesa gani ulizokuwa nazo?
Lakini ngoja nisikize, lakini ushanielewa.
Ile nyumba upango.
Kwa hiyo wewe mimi unihitaji, si ndio hivyo?
Kwa bahati gani labda nikuulize tena? Sikuhitaji, sikupendi, sijawahi kufikiria. Upo kuna kingine labda unataka ukiongea?
Wewe unavyoona la mimi ninavyokuona unaenda chooni, unarudi, unaenda chooni, na mimi pia naumia. Kupenda si unajua kulivyo. Hebu nisikilize bwana.
Nikwambie kitu. Kitu ambacho usichokijua. Sihitaji, sitaki, kama umaskini wa kwangu, kama sina kitu ni mimi, sina nyumba ni mimi. Endapo Mungu atakapojalia, nitajenga ya kwangu. Sina shida na vitu vyako.
Na mimi nachotaka nisikilize basi, nachotaka kuambia.
Kuna shida nyingine?
Kama unitaki basi ile nyumba utaiona chungu na kuhama huwezi kuhama. Ila nitakuonyesha ninavyojua mimi.
Huna cha kunifanya.
Unijuje? Unajoga chai wazee, si ndio hivyo? Unajoga chai wazee? Utafurahi. Mimi nakataliwa. Nono. Manyota. Nimeamua kuwaongezea nguvu. Nimemleta Queen. Sasa ninachotaka mfanye kazi. Wasitusumbue katika vijumba kama hivi. Niangalika wadogo wadogo hawa. Queen namkubali na namwamini atafanya kazi na nyinyi pamoja. Nadhani nyinyi vyakula vyenu vinajulikana, ni tamu. Nitaipata wapi kama sio mtu msumbufu ndo naimpata. Sasa nawaambia fanyeni kazi. Sawa?
Mama. Nani? Hapa si shambani hapa. Nimefika fikaje huku mimi? Si nilikuwa nimelala ndani. Ni bwana. Jembe.
Yaani namaanisha nimeelimishwa usiku kucha. Nimeelimishwa ngogo kijana wa watu mimi jamani jamani jamani. Ni huyu baba mbaya nyie. Nyi. Maskini wa Mungu kijana wa watu.
Kazi mzuri sana. Kaifanya kazi mzuri sana. Nimemlimisha usiku mzima. Na mwaka huu hataisoma namba. Lazima isome namba.
Haya, unatoka wapi asubuhi hii na ukiwa katika hali hiyo?
Ndugu yangu wewe acha tu. Yaani usiku nimelala vizuri ndani, lakini asubuhi najikuta naamkia shambani. Tena nimelala na jembe.
Siku ile wakati nakwambia yale maneno uliniona mimi muongo, sifai. Sawa. Nilishakwambia huyu baba mwenye nyumba si mtu mzuri, lakini wewe hukutaka kunisikiliza.
Ni kweli kabisa, yani nimeamini.
Ya saizi.
Sikiliza wewe mchawi mwingia kwenye nyumba za watu na makalio. Nakwambiaje na mimi nitakuonyesha. Wewe si unajifanya mchawi, mwanga, mshirikina, shetani, nyau. Sawa. Na nasemaje? Nasemaje? Hiyo hela yangu utairudisha. Na kazi nitakuonyesha vile vile. Wewe si unajifanya mshirikina. Poa.
Wewe acha aseme anachokisema na hajakosea.
Yuko sahihi. Kwa hiyo unamuunga mkono?
Ndio.
Na bado tazidi kuwakoleza. Na kuna adhabu nitampa najua nini.
Fanya unachokifanya, lakini hichi ulichokifanya hakiwezi kuvumilika.
Tutaona.
Sawa. Sisi kwa amani kwa sababu yako.
Hivyo mzee, iko kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Ha? Tumekaa ndani vizuri tunaongea na kwambia vitu vya msingi kuhusu mtoto. Tunafanyaje? Unaona na mimi sina akili, unakuja unatoka ndani unakuja kukaa hapa. Ili iweje? Kome vile vitu wakati naongea mle ndani vyote vya kipumbavu, si ndio?
Mke wangu, nimeamua kutoka ndani huko kuja kukaa hapa nikiwa na maana. Kuna vitu ambavyo naendelea kutafakari katika kichwa changu. Umeshaelewa? Kwa sababu gani? Nikwambie tu ukweli. Swala la wewe kwenda kwa mganga wa kienyeji, mimi hilo sipo tayari. Na wala siwezi kukusapoti katika hilo. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi na utu uzima wangu hapa huu, mimi najua waganga wa kienyeji wengi ni waongo.
Waganga wa kienyeji ni waongo mke wangu. Wewe ushakuwa mganga? Ulishakuwa mganga? Tumeenda hospitalini, tumeomba tuna matatizo yoyote. Tukahangaike na huko labda tutapata mtoto. Umekaa tu hapo hana lolote wala lolote. Kwa hiyo ulikuwa na mpango gani?
Yaani mtu umelala ndani, umepumzika, umetoka kwenye kazi zako, ulale upumzike, mtu anapita tena kwenye milango ngongo ngongo. Hey, jamani nina vikao. Yuko wapi hapa sasa?
Yaani sijui upoje, yaani namchukia mimi.
Ndio maana yule mchungaji kaamua kuondoka zake.
Sasa hivi.
Salama.
Mwenzenu yuko wapi?
Hayupo.
Kwa ameamua kunidharau mimi baba mwenye nyumba yake, si ndio hivyo? Kwa kazi yake ya kuombaomba ndio kazi ambayo amezoea. Sasa sikilizeni nyinyi mliobakia. Sasa ujumbe mtamfikishia. Nyumba yangu naondoka ikiwa safi. Haina matakataka, ndo kwanza majani yanajiotea yale. Sasa nije nikute nyumba yangu mara kimeka hiki, mara kimeka hiki, itawaponza. Kwanza wewe mama nao.
Au ulipotoka hapa nje tayari ushaambiwa tatizo nini?
Ushalijua tatizo nini?
Na vile vile swala la wewe kutaka mtoto, hata mimi mwenyewe nahitaji mtoto kweli, lakini nakuwa na subira kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusubiri, na yeye ndio kila kitu. Sawa? Sio wewe ndio toke hapo ukajiongopee kwa mganga wa kienyeji. Sasa nakuongopea tu. Muda ukifika mke wangu utapata mimba na utazaa.
Umemaliza kuongea upumbavu wako ulikuwa unaongea hapo?
Mimi ninachoamini mke wangu, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kuna watu wameishi katika ndoa zao, watu wengine hadi miaka 8, 9 hadi 10. Watu hawajapata mtoto, lakini dakika za mwisho Mwenyezi Mungu anakunjua. Yaani Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo mambo mengine tusingize mambo ya kishirikina mke wangu.
Ah, Mungu ndio kila kitu. Ah, kwa hiyo nataka tukae hapa mpaka saa ngapi? Unajifanya Mungu ndio kila kitu. Uko msikitini unaendaga wewe? Tokea unioe, hamna hata siku moja unaenda kufanya ibada, alafu Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio kila kitu. Ah, wote waliokuwa kwa majumbani una uhakika kama wanakaa wanazidi kumuomba Mungu. Mungu anakwambia jisaidie na yeye mwenyewe akusaidie. Usiniletee mimi mambo hayo. Yaani sasa hivi nishachoka. Na nahisi wewe kuna mambo yako labda unajua mwenyewe kwenye kichwa lako. Kwa sababu sikuelewi.
Wewe.
Kila tukikaa chini tunaeleza swala la mtoto, wewe huyo unatoka mama unafanya mambo yako. Nimechoka na habari zako.
Wewe ni
Yaani wewe unachokitaka nitakupatia.
mke wangu. Hebu nisikilize.
Mwanao kila sehemu anaweka mafungu ya mavi. Sitaki nyumba yangu. Sitaki. Nakwambieni mimi naondoka, nyumba yangu natakiwa ikiwa salama. Ila nataka niwaambie jambo. Yule mtu ambaye nikosea, najua najitambua sana. Huwa adhabu yangu iko pale pale. Tena nikiondoka ndo vizuri nafanya adhabu.
Baba mwenye nyumba, sisi nakutakia safari njema na miwani zawadi. Baba, mbona umenuna sana leo? Umeona huyu?
Sijui lipoje hapo unachojivunia, sijui ndio uchawi uliokuwa nao. Yaani
Mimi inashangaa hivi kwa nini bibi yangu hakuniachia hata mikoba?
Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho wewe haukijui. Umeona yule kaga anaondoka, lakini yule si tuko naye hapa.
Ah, tuko naye wapi yule? Kashaenda yule, nyumba yetu sasa utawala.
Ameenda.
kashaenda nini huyu, anajua nini huyu?
Hey, shauri yako.
Huyu anajua nini?
Umekuja juzi tu hapa.
Tatizo nyie mnamuogopa, mnamuhanya sana.
Ajitawalishe.
Ha?
Jitawalishe.
Mimi ujue nahangaika sana na wewe, nateseka kila siku. Sawa, tunaongelea jambo moja kila siku. Hautaki kunipa mimi mrejesho na kufuatilia kila siku, utadhani nafuatilia pesa za mafao. Mimi sijapenda. Kwani shida ni nini?
Hivi mbona unakuwa sio mwelewa John? Eh? Nimeshakwambia subiri, ni muda mchache tu uliobakia. Baba Shadi akirudi kila kitu tulichopanga kitakuwa sawa. Mbona unakuwa uelewi?
Uvumilivu kitu gani bwana, wakati jambo tushapanga mipango kabisa, ulishaniahidi kabisa tukaseti mipango.
Umebaki muda mchache, vumilia, anarudi. Umevumilia kipindi gani chochote kilichotoka, unashindwa kuvumilia siku chache hizi zilizobakia kweli John?
Anahusikaje Baba Shadi kwenye jambo letu? Lazima jambo litimie, lakini wewe unakazana kila siku unanivuruga kichwa. Wewe umeamua tu kunipa mimi heka heka, sawa, ili nipate tabu mimi kufanikisha jambo letu lile.
Jamani, hivi kama ingelikuwa hivyo si mimi ningelikataa? Mbona lakini nimekubali, vumilia bwana. Mbona unakuwa hivyo lakini vumilia kidogo tu kwa bwana.
Ah, wewe kaa na majibu yako hayo bwana. Wewe fanya unavyotaka bwana. Mimi sitaki saizi kuelewa kauli yoyote ile. Wewe nakuacha hapo uendelee na maisha yako. Mvumilivu ula mbivu bwana, lakini hizi zinaelekea kuoza.
Asa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Niache mimi.
Unaenda wapi?
Nikiwa na hasira mimi napitaga dirishani kama hivi. Ili ndio uamini nimekasirika.
Hebu rudi kwanza hapa tumalizie kuongea, lakini mbona unakuwa hivyo?
Kuna nilichobakisha mimi kuongea, usinichanganye bwana, baki peke yako, mimi naondoka.
Wewe John wewe.
John mwenyewe.
John!
John peke yako.
Mama na! Mama na! Huwezi kunikataa mimi mwenye nyumba wewe. Wewe ni wangu tu. Ni wangu. Mama na! Huwezi kunikataa mimi mwenye nyumba. Wewe ni wangu tu.
Kipunda. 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 Mama na. Umenionea Kipunda maeneo haya?
Hivi wewe, huyo Kipunda mimi ndugu yangu au bwana wangu kusema nitakuwa najua ameenda wapi, anafanya nini au?
Sasa kukuuliza kunionea Kipunda maeneo haya sasa ndio unijibu hayo majibu unayojibu?
Samahani. Mtu nimeamka na stress zangu sielewi, alafu unataka kunivuruga. Nitakuvuruga. Unanijua? Na sijamuona.
Kaka Kibatai.
Haina shida wewe, nimechoka. Oya wewe.
Tuondoke basi.
Ah. Mimi napiga kelele hapa kumbe wewe unanisikia unafanya makusudi. Babu wewe. Kipunda.
Tuondoke bana, mechi karibia inaanza hii.
Sasa hebu angalia unavyonichanganya. Wewe unaniambia tuondoke. Nasikia sauti, wewe uko wapi?
Bro, unioni hapa niko mbele yako.
Matatizo yako ni shuka. Shatoa sasa. Tuone. Shida shuka tu. Tuone. Nyima na usingizi tu.
Alafu mimi unajua mimi utoto sipendi bwana Kipunda, unajua. Unajua mimi sipendi bwana
Huku geukia huku bwana, tuondoke.
Kipunda.
Naona bwana unaleta matani, mimi utanikuta huko huko kwenye mpira.
Mimi sikutanii, nakwambia ukweli sikuoni. Maana usije ukajua labda hii miwani nimevaa hapa sikuoni.
Utanikuta huko huko.
Wewe mwanangu, tembele unalichambuaje hivyo? Tembele linachambuliwa hivi bwana. Usiona ukila unavyojilamba, tembele linaanza kwenye uchambuaji hivi. Sasa wewe unachambua tembele kama hivi zima zima. Sasa likiwa hivi na maana lazima utafanyaje? Utalikatakata ndio linapokuwa baya. Si umenielewa? Unalichambua hivi zima zima hivi.
Mama ndio shikamoo.
Marahaba. Hivi ni masikio yangu ama?
Mama, huwezi kuona kwa macho ya kawaida, ila nimemwona Kipunda kaingia ndani.
Huwezi kuona kwa macho ya kawaida? Ina maana wewe umeona?
Mm.
Ndio najipanga panga. Ndio najipanga panga nije kanisani mara moja hapo ili tufanye maombi. Kwa sababu hapa nyumbani hapa sipaelewelewi, kuna maluelue hapa. Unajua maombi ya pamoja ni muhimu sana. Yanakuwa na nguvu. Haya sawa. Nakuja muda sio mrefu.
Njoroge. Kuna kitu hapa nataka tuzungumze.
Yaani uzungumze na mimi?
Kuna kitu nataka unisaidie hapo.
Nikusaidie? Kwanza uko wapi?
Niko hapa mlangoni unioni hapo.
Ani mapepo kweli. Yashaanza. Hivi wewe kweli unaongea na mimi hauonekani, sikuoni, uko wapi?
Niko mlangoni hapa nimekaa.
Basi ndo mapepo yenyewe tu haya. Inabidi nikemee. Maana hili pepo hili.
Mimi sio pepo bwana, mimi kipunda.
Shindwa katika jina la Yesu, shindwe. Katika jina la Yesu shindwe. Uko wapi? Uko wapi?
Mimi nimekaa hapa mlangoni, mimi
Toka pepo, toka. Pepo mchafu wewe. Toka, sikuoni, nasikia tu sauti, nataka nikusaidie. Ushindwe katika jina la Yesu. Sirudie tena.
Sasa ilikuwaje?
Kaka.
Nini wewe?
Ndio nimechukua hii huku.
Sasa kwa nini wewe uliyatoa huku haya maji na umeyatoaje toaje hapa? Mbona sikuoni?
Ndio hivyo kaka, sionekani, huwezi kuniona. Kikubwa mimi ninachokuomba kwa sasa hivi, naomba unisaidie unitoe katika hii hali. Yaani sio hali nzuri kwa kweli.
Nisikilize mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja, sawa eh? Mimi mwenyewe sipendi kuona wewe ukiwa katika hiyo hali. Unanielewa?
Ndio.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Hilo swali niachie mimi, mimi nitajua nifanye nini. Umenielewa?
Sawa.
Sawa eh?
Nitashukuru sana kaka.
Alafu lingine, haya maji ni heri hata ungeniambia mdogo wangu kwamba kaka, mimi natoa haya maji hapa nayaleta huku. Hii kushtuana hii mimi naweza nikafa kwa pressure mdogo wangu. Si unajua nyumba yenyewe tunayoishi.
Sawa, nisamehe kakaangu, nisamehe.
Haya basi, mimi nilikuwa naenda kuoga, wewe maji umeyatoa kule umeyaleta huko, wakati naenda kuoga kule bafuni.
Fanya njia zote kakaangu, nakutegemea.
Sawa.
Mama, huwezi kuona kwa macho ya kawaida, ila nimemwona Kipunda kaingia ndani.
Tuwezi kuona kwa macho ya kawaida? Ina maana wewe umeona?
Mm.
Sasa huyu mtoto atakuwa ni nani?
Yangu ndugu yangu Kibatari. Shida nini? Umekaa nyuma ya nyumba hapa, unatia huruma.
Ndugu yangu wewe acha.
Umekumbwa na nini ndugu yangu?
Unakutana nayo hapa ndani. Wewe si unayajua wewe?
Mani haba. Ndugu yangu, Mungu pekee ndiye anaweza kutuepusha na haya. Peke yake. Hakuna jambo lingine, kwa sababu haya ni ya ulimwengu. Haya yanafanywa na binadamu ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, hilo unalosema nimelielewa. Lakini kubwa zaidi mimi mwenzako linalonichanganya hapa ni kupotea kwa mdogo wangu.
Ni sahihi. Ndugu yako umempoteza. Jana wakati niko hapo nafanya vishughuli vyangu hapo nyumbani, nimesikia sauti. Nisaidie. Nahitaji msaada wako. Sasa nikasema hii sauti ni ya nani? Mbona kama hizi ni nguvu za kishetani? Kabidi niulize. We ni nani? Na unahitaji msaada gani? Na uko wapi? Niko hapa mlangoni. Nikamwambia mlango gani? Mbona hapa naona mlango mmoja, kwani kuna milango miwili? Wewe upo mlango gani? Hapa hapa mlango unaotazama. Sawa, ni nani wewe? Mimi ni Kipunda. Nikasema Kipunda? Leo hii Kipunda wewe unakaa mlangoni nasikia tu sauti haionekani. Hili si pepo hili. Nimekuja kwa njia ya Kipunda. Kwa hiyo ndugu yangu, ndugu yako amefungwa. Ndugu yako amefanyaje? Amefungwa. Na ili kumtoa kwenye hicho kifungo,
Kwa sababu anasema kwamba kwa macho ya kawaida siwezi kuona na yeye anaona, au kwa sababu huyu mtoto nilimpata kwa njia za madawa, au kwa sababu nilienda kwa
Karibu.
Asante.
Sala. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ukisoma Warumi 9 mstari wa 10 yanatuambia kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana utaokoka. Kwa hiyo ndugu yangu, inabidi tumkiri Yesu kwa kinywa chetu ya kuwa ni Bwana, ndugu yako ataokolewa. Sasa njia peke yake ya kumuokoa ndugu yako ni kwenda kwenye maombi.
Ndugu yangu, mimi nimekusikia sana ulivyosema. Sawa, yote nimeelewa. Lakini swala la kuniambia mimi tutoke hapa, mimi naye twende kwenye maombi, si tufanyeje ili mdogo wangu mimi atoke, huo ni uongo. Kwa sababu gani? Kama hiyo imani unayosema wewe ingekuwa inasaidia, leo hii wewe humu ndani ingekusaidia. Mangapi yanakukuta?
Yananikuta, lakini sikomi na maombi. Kwa sababu gani? Haya mambo ni ya ulimwengu.
Oh.
Ushaelewa? Na haya mambo hayatibiwi. Yaani giza na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Ushaelewa?
Eh.
Uchawi unatibiwa na nguvu za Mungu.
Ah, unazo wewe nguvu za Mungu eh?
Zimejaa tele. Ndio maana nikakwambia hivi, twende kwenye maombi ili tumuokoe ndugu yako.
Aha. Umekula bakola hapa, watu wameona hapa. Si umefanyaje? Yaani vitu vingi, kwa nini usifunge kwanza wewe ili haya mambo yaondoke?
Nipo najitahidi nifanye maombi ya kutosha. Sasa katika hii nyumba tunahitaji wote tufunge na kusali. Wote.
Wewe bwana wewe unafunga kila siku unasali, lakini bakola ziko pale pale.
Hichi ni kipimo cha imani yangu kwa Mwenyezi Mungu. Shaelewa? Ili imani yangu ijulikane imekomaa, lazima nipitie haya.
Aha.
Na Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa kwamba ombeni bila kukoma.
Ah, basi sawa.
Shaelewa ndugu yangu?
Eh.
Kwa hiyo cha kufanya jitahidi. Jitahidi ndugu yangu, twende kwenye maombi ili umuokoe ndugu yako.
Ah, kwenye hilo haliwezekani. Kwenye hilo haliwezekani.
Maombi.
Wewe nani kakwambia wewe?
Tumfungue ndugu yako kule ikofungwa.
Mimi najua ndugu yangu nitamtoaje, lakini usiniambie hivyo vitu.
Ndugu yangu, Mungu kwanza, mengine yanafuata.
Hapana. Wewe unakula bakola hapa kila siku tunaona hapa. Maombi yangekuwa yanakusaidia hapa, si ungeacha kupigwa wewe?
Iya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Iya. Amesikia matatizo yako?
Tawili.
Weka mkono wako huko. Pole sana. Pole sana. Matatizo ambayo wewe uko nayo, matatizo ambayo ni makubwa, matatizo ambayo ni mazito.
Tawili.
Ile mdugu wako ile ambaye amepata wewe mgongoni, ile mdogo wako ana matatizo na anateseka sana.
Tawili.
Sasa kwenye ile mateso, kama kidogo angechelewa tayari ile mdogo wako anapoteza, ila kwa sababu amewahi kufika mapema na amefika kwa wasee, sisi tuna tabia moja au kawaida yetu sisi, ambaye kama mtu anakuja anakuja ana shida, sisi tuko tayari kumsaidia tena kiroho safi kabisa.
Tawili.
Yeah.
Tawili.
Ile mdugu yako ile anakuja katika mazingira ambayo ya kutatanisha, anazungumza na wewe, wewe anasikia sauti yake, lakini sura yake haoni. Ile mdogo wako amechukuliwa na watu wabaya.
Tawili.
Wangu vipi?
Vipi kuhusu nini?
Mimi nashangaa hayo mabegi wapi saizi?
Eti haya mabegi saizi ni wapi? Naondoka nyumbani kwetu. Nimechoka kukaa na mwanaume ambaye hajitambui. Hapa nilipo mwizo mimi umri unaenda. Mashavu haya hapa sasa kuning'inia nataka kuchuma kunde. Nikae hapo ulipo utaki wewe nizae utaki nini unataka nikae tu? Eti mke wangu ndio ulivyoambiwa dini ndio nasema hivyo. Mimi mwenzangu siwezi. Wewe endelea kukaa, endelea kulabata, mimi kwa heri.
Unajua mke wangu unachekesha sana. Kwa sababu bado sikuelewi maana unachomaanisha ni kitu.
Utanielewa wakati
Wewe unamaanisha kitu gani? Unachomaanisha ni kitu gani?
Namaanisha kwamba nimechoka kukaa nyumbani kwako. Kama kuna uwezekano kunipa talaka yangu nipe. Yaani mimi niko nyumbani kwetu tena kwako sirudi. Nimekuchoka.
Na ile mkuu yao anataka akule nyama. Sasa kwa bahati nzuri bado hajakula nyama. Na hizi siku za karibuni ambaye siku ya mbele hiyo tayari amepanga kwamba anataka kula nyama ili apoteze kabisa.
Tawile.
Sasa kwa sababu amepanga kule nyama, iko siku atakula, lakini kwa sababu wewe amefikisha matatizo kwetu sisi anasaidia wewe tena kiroho safi, na ndugu yako atakuja tena atarudi msima kabisa, kwa sababu ile bado hawajagusa kiungo wake hata mmoja.
Tawile.
Sisi tutasaidia, sisi tutakupa wewe dawa, dawa ambayo wewe ataoga kwanza, wewe atakuwa ana nguvu. Tukikupa ile dawa hata mchawi hawezi kusogelea wewe.
Tawile.
Afu nyingine atakwenda atatengeneza huko, mwaga mwaga ile ndugu yako, hiyo dawa anavuta ile ndugu yako anakuja. Na ile mtu hawezi, ile mtu mchawi tena hawezi tena kufanya chochote kwa sababu hiyo dawa ana nguvu tena. Yeah.
Tawile.
Maana hiyo dawa atakuwa na nguvu ya kuzuia ile mchawi, ile mchawi anakuwa hana nguvu. Kwa hiyo nyama hawatakuta tena nyama ya ndugu yako. Na kama akirudi nyumbani tu ile akirudi, nataka amlete tayari abini amtengeneze, ampe dawa na wewe pia akupe dawa. Yaani wewe muishi yani maisha ambaye ni nzuri ambaye binadamu anatakiwa kuishi. Yeah.
Tawile.
Basi kiti akia mimi akiondoka akwambie kiti taye bwana, ile Masai amekuja amesema kwamba ile ndugu yangu bwana, ili aweze kurudisha, mpea dawa, dawa ambayo utaoga wewe, alafu nyingine atakwenda atamwaga kule, ile ndugu yako hawezi kuja, anaachiwe kule na wachawi. Yeah.
Tawile.
Hapo ameelewa?
Nimeelewa.
Sawa, yana sawa.
Sasa na mimi nilikuwa nataka nikuulize kwamba ondoka ya kwenu, yani kwenda huko kwenu, lengo lako ni kwenda kupumzika au lengo lako nataka tuachane mimi na wewe?
Nataka talaka yangu. Nipe niondoke nyumbani kwetu, nimechoka tabia zako za kichenzi.
Sasa punguza sauti kidogo. Sio kama kuna uwezekano. Sikiliza wewe mwanamke. Taratibu za talaka mimi nazijua, lakini unachokifanya wewe hakipo. Umeshaelewa? Huwezi kubeba tu mamizigo yako hapa unaenda kwenu useme kwamba ndio mimi nimekupa talaka. Tena hiyo ondoa katika kichwa chako. Na watana hao baba zako huko kwenu huko.
Ndio.
Wakubwa hapo wamesema kwamba ndugu yangu ana matatizo makubwa sana.
Ndio.
Na kama ningechelewa basi wangeweza hata kumla nyama.
Ndio.
Na hapa ilipo siku yoyote wanaweza wakamla nyama. Ila ni vizuri ningewahi kuja hapa, itasaidia. Kwa hiyo wamesema unipatie dawa.
Ndio.
Dawa ambayo mimi nikioga kwanza nitakuwa mimi nina kinga, nitakuwa na nguvu. Alafu pili, dawa hiyo ndio itakayoweza kumrudisha ndugu yangu.
Sawa. Tusipoteze muda.
Hii dawa utaitumia baada ya siku 3. Hakikisha siku ya 3 jioni ndio unaitumia.
Wakisubutu kukupokea bila ridhaa yangu mimi kutoa kukupa talaka, ujue nitawafanya kitu kibaya. Lakini sitaki tufike huko. Sawa? Taratibu za talaka zipo, na mimi nachokuomba turudi nyumbani twende nikakupe talaka yako. Hiyo talaka itakuwa na faida kwako. Hata ukienda kwenu utampa baba yako, utampa mama yako na wajomba zako wote.
Na utakuwa na amani katika maisha yako.
Ndio nilichokupona kitaka hicho. Twende ukanigea talaka yangu niondoke, nimekuchoka. Mnanisumbua nisumbua kitu gani? Mwanaume ufupi tafikiri kisturi. Katika wanaume kwamba utoka utatoka utapita mlango gani? Twende ukanipe. Au mwanaume gani? Unaniletea usumbufu mimi kitu chenyewe hata kieleweki kunipotezea muda wa bure.
Alafu sikiliza wewe mwanamke. Ukiongea sana naweza kukupiga, umeelewa?
Nipige kama mwanaume kweli nipige.
Kwa hiyo nichukulia kwamba mimi namna gani?
Wewe una shida gani hapa eh? Wewe una tatizo gani hapa eh? Eh? Sawa, nikusaidie, unafanya nini hapa eneo kama hili peke yako? Una shida gani? Tumbo. Hey, jamani. Hebu angalia sehemu kama hii kweli uko peke yako unasema tumbo, hauna mtu hapa wewe? Basi nyanyuka. Jikaze basi kidogo. Jikaze. Nikuache, mimi nawezaje kukuacha hapa? Pole basi, jikaze. Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia yani ndugu yako atakukuta hapa?
Nikuta hapa kaka.
We, jamani. Sasa kwa nini kule kuwa naye? Sasa jamani. Jamani.
Kakaangu ubarikiwe sana. Huyu ni ndugu yangu huyu.
Aha.
Umemkuta wapi?
Mabondeni huko.
Asante sana, nataka kumfikisha hapa.
Haya sawa. Naomba muwe uangalifu. Unajua anaumwa huyu eh?
Usijali kakaangu, amefika hapa, amefika.
Sawa sawa.
Jikaze, jikaze.
Sawa dada.
Mariam. Mambo.
Poa, shikamoo.
Usiniamkie. Mtoto mdogo mwenzako bwana. Sikie. Kuna rafiki yako nilimuuliza akanitajia jina lako. Kwa usishangae kukuita jina lako. Mimi hujawahi kuniona au sio? Sasa Mariam, mimi hapa nilipo ni mchungaji na mke sina. Nahitaji nipate mke wa kuoa.
Shuka.
Ndo sasa Mwenyezi Mungu amenionyesha wewe.
Changamka kuniandikia hapo, umenielewa? Usizidi kunipotezea muda. Yaani muda wangu ushaupoteza wa kutosha tu. Yaani nakaa kwako mpaka nataka kuzeeka hapa nilipo, mtoto wa kike sina hata mtoto mmoja. Wewe umekaa tu unajifanyia wewe msela nondo, si ndio? Uso mweusi kama unaoga mkaa. Niandikie talaka yangu niondoke nyumbani kwetu, nimekuchoka. Naomba nifanyie haraka unipe talaka yangu niondoke, nimekuchoka, nimechoka.
Vua. Vua bana.
Wewe vipi? Na unaujua uchizi wangu, naweza nikakujazia watu hapa sasa hivi.
Afu
Fanya haraka unipe niondoke.
mwanamke mbona unaongea sana?
Kwani ulikuja kunifuata nyumbani kwetu ulijua mie bubu? Mimi mwenzo ninaongea mpaka napungua kilo. Naomba uniandikie niondoke.
Na nimekurudisha hapa kwa ajili ya kukuandikia talaka yako hiyo hiyo.
Ndio unipe, andika chapu niondoke.
Sasa hii talaka mke wangu.
Fanya haraka.
Hii talaka nakupa lakini
Wewe ndiye natakiwa mke wangu wa ndoa.
Kwa hiyo Mungu wako akakuonyesha mwanamke mimi tu?
Ya.
Mimi Mariam.
Ya.
Unioe wewe.
Ya.
Sikia nikwambie, jibu ni hivi, sikutaki. Na sihitaji kuwa na mahusiano yoyote. Wasilika babangu wewe.
Hapana.
Na unaweza kunizaa.
Sio hivyo. Hapana. Jiulize Mariamu, kwa nini nikufuate wewe? Kwa nini? Naomba usinikatalie.
Afu wewe si mtumishi wa Mungu wewe?
Yeah, mimi mtumishi.
Sasa wewe ujinga wako waumini wakijua unatongoza mabinti wa shule. Auoni kama unajishusha vyeo na nani thamani yako?
Hapana. Hapana. Hii ni agizo la Mungu.
Agizo la Mungu ndio kutuma uje kwangu.
Hey. Yeah.
Sasa mwambie hivi Mungu wako hivi, huyo Mariam kakataa, hataki mahusiano.
Maagizo ya Mungu. Sasa sikiliza. Mimi naomba nikuachie muda kwa sababu hapa upo karibu kumaliza mtihani. Ukimaliza mtihani najua utakuwa mke wangu wa ndoa.
Sitaki.
Basi mambo yasiwe mengi. Shika hii hapa hii. Itakusaidia kwenye mambo mengine pale nyumbani. Shika hii hapa.
Sasa litakukuta jambo.
Na alinikute pote airport. Eti nikae kwako nizeeke basi hata mtoto mmoja ukiuliza atanikuta. Na alinikute na nipo tayari ninikute lolote.
Kama uko tayari eh?
Ndio nipe.
Kama unielewi mimi
Wewe vipi wewe kwenda?
itakukuta jambo bwana.
Itakusaidia kwenye mahitaji mengine nyumbani pale, sabuni nini na mambo mengine. Shika, usiogope.
Hiyo yangu.
Ya kwako shika, usiogope.
Yote hiyo.
Wewe shika. Usiogope. Mimi nina nia, nina dhamira kabisa. Nasubiria tumalize shule na kuwa mke wangu. Shika. Hii ya kawaida tu. Sawa, shika tu, usiogope, shika. Shika tu, usiogope mama. Shika, usiogope. Usiogope, sawa. Alafu najua ili jua kali inabidi upande gari pale, hata bodaboda chukua hii hapa. Sawa?
Zote zangu hizi.
Hiyo ya kwako. Alafu kesho tutakutana pale, unajua ile kona kwa kina Mwajuma karibia na ule mti mkubwa ule. Utanikuta pale.
Saa ngapi?
Muda kama huo. Sawa eh? Haya poa.
Na nyumbani.
Haya sawa. Wahi nyumbani eh?
Kama nakufananisha hivi.
Unanifananisha mimi?
Nishai kukuona bondeni ukiwa unamsaidia ndugu yangu, alikuwa anaumwa na tumbo.
Ni pale bondeni?
Ni hapo bondeni tu hapo.
Okay, nishakumbuka. Hivi ulikuwa ni wewe ndio uliokuja kumchukua?
Mm.
Ah, basi haina shida.
Ah, kaka samahani tena. Unaweza ukanisaidia namba yako?
Kwa kuwa tunaonana mara ya pili haina shida. Leta nikuandikie. Hii hapa.
Asante.
Poa basi.
Komelaga umwana wako kwishirija kwandijire lero ene nakukomeja tubona abale kwishirija SAMAKA, wewe ni SAMAKA. Kwizera kwa lero nakwizera kwa SAMAKA ilero yene uje kaya ukakomera ukaimarikia wako milimo yise huku duniani wanakuona wewe ni na, lakini kule makao yetu kule kuzimu wewe ni SAMAKA. SAMAKA ni na kukabidhi kuanzia sasa hivi, nakukabidhi na kukomaza SAMAKA. Umanga umanga shea nampale salama mangu umanga ngo umanga kea nampale salama mangu nanto Umangale mikolo, umangale mikolo, umangale kelena, mwana utengene, mwana utengene, mwana utengene, mwana ntuku wane, tobali mwaniki, umangale mikolo, umangale mikolo, umangale kelena, umangale sala, mwana utengene, mwana ntuku wane, tobali mwaniki, umangale mikolo. Komelaga ng'wizūkūlū wane, ndūhū munhū wa kūkwishīlīja na kūkomeja. Balīkīya balī ng'weli, balīdakama, balīsukuma. Ūbebe wabagi ngolī ūkūmilīmo yise.
Mama.
Marahaba. Ehe, kama kawaida yako hivyo viatu kuto kuvivaa. Mtu akiongea kuhusu masuala ya viatu wewe na wewe tofauti kabisa. Hebu leta begi hilo kwanza niangalie. Yaani hutaki kuelewa na hiyo michezo ya kuigana igana huko shuleni sijui inakuwaje. Yaani mwanangu na hili begi ngoja nikakununulie nyingine Jumatano. Andiko sasa.
Mama, kwani mimi ni nani?
Yaani unaanza kuniuliza wewe ni nani wakati unajijua kabisa wewe ni nani na mimi ni mamako.
Na Bikalunde ni nani?
Kalunde. Sasa na unavyouliza Bikalunde ni nani, kwani ushii kumuona wapi au umemsikia wapi? Kuna watu walikuwa wanamuongelea kwa shule.
Nimemuona kwenye ndoto.
Afadhali hata nilivyokuona, maana nimekumisije.
Nimekumisi pia.
Usiku sitakuja nyumbani.
Nyumbani?
Eh.
Hapana, naogopa.
Umeanza hivyo?
Sio nimeanza. Unajua wewe ni mke wa mtu.
Sasa kinachokuogopesha hapo kitu gani labda?
Mmeo.
Nishakwambia mume wangu mimi kasafiri. So kurudi leo wala kesho. Mbona unakuwa hivyo ndio?
Na uhakika? Kweli? Sije nikaja nikapigwa beto huko.
Hapana.
Okay, poa. Basi sikiliza. Wewe mpange mtoto usiku alale. Ila sija katuchungulia.
Yaani yule mapema. Yaani yule wewe niachie mimi yule mapema sana ashalala bwana.
Kweli eh?
Eh.
Baadaye.
Haya.
Nakupenda.
Haya poa.
Baba mwenye nyumba. Safari. Baba mwenye nyumba, mimi nilikuwa nataka nikuombe swala moja.
Swala gani?
Nilikuwa naomba ile adhabu uliompa mdogo wangu, ikiwezekana umsamehe. Hivi mdogo wangu anaweza akapona kweli kwa seli kama hii? Mtu amekuja ana mahasira, yani anaonekana bado kabisa hasira zake anazo. Ya hii nyumba ina matatizo, yani yameshindikana. Hebu ona sasa. Si mnaona?
Hii hatari.
Sababu nilikuwa natamani sana kwa muda mrefu niweze kukutana na wewe, lakini nilikuwa sipati chance hiyo. Ila kwa leo nimeshukuru sana umeitikia wito wangu, na dhumuni la kukuita hapa kuwa nakupenda
Unanipenda?
na nakuhitaji katika maisha yangu.
Sasa mbona hii mimi nawe tumejuana kwa muda mfupi sana.
Wewe unahisi ni kwa kipindi kifupi sana ambacho tumejuana, lakini kwangu mimi ni kipindi kirefu sana sana, na pia kuna vitu vingi sana ambavyo nimekusaidia wewe bila wewe kujijua. Laiti ungekuwa unajua kuna vitu ambavyo nimekusaidia, sasa hivi ungekuwa unaniheshimu sana.
Jamani, mbona unanichanganya? Haya, hivyo vitu ni vitu gani ambavyo wewe mimi nilikuwa nataka kufanyiwa, wewe ukaja kunisaidia ambavyo mimi sivijui?
Labda nikukumbushe kwa kitu kimoja. Kuna mazingira ambayo mimi sikuwepo, lakini kuna tukio ambalo lilitokea. Kuna siku moja ulienda kuchota maji kisimani, ukawa unahitaji kwenda kuoga, lakini kabla ya kwenda kuoga ulisahau sabuni ndani. Ndio unaorudi kwenda kuchukua yale maji ambapo ulikuwa umeyaacha, ukakuta maji hamna, yamemwagika. Ulijua nani ambaye ameyamwaga? Hukujua. Sasa ndio ujue kama mimi nakupenda na nakulinda.
Hapo nakumbuka kweli ile siku nilienda kuchota maji kisimani na kwa ajili ya kwenda kuoga, nikayaacha nikaingia ndani kwenda kuchukua sabuni, na niliporudi sikuyakuta yale maji, nikajua watoto tu pale pale nyumbani wameamua kuyamwaga, nikaenda kuchota mengine. Kwa hiyo wewe ndio uliyamwaga yale maji pale?
Ya, mimi ndo nilikusaidia. Jinsi gani ninavyokupenda mpaka nikajitolea mimi kuja kukusaidia. Mimi ndo nilifanya vile kwa sababu kuna kitu kilifanyika.
Bikalunde bwana, mimi nimekuja. Nakuja kwangu nina tatizo kuhusu yule mtoto. Yule mtoto bwana, mimi nimekuwa simuelewi kabisa mambo anayoyafanya. Kuniulizia kuhusu wewe, nibaki na mshangao. Nikajiuliza huyu mtoto kakujuaje? Akati sijawahi kukuzungumzia wala sijawahi kukutaja sehemu yoyote.
Hebu nikuulize kitu. Hivi wewe umesahau ulivyokuja kutafuta yule mtoto? Sasa hapana, kitu gani kinachokufanya ushangae wewe ni kitu gani? Yule mtoto tumekuja kuomba kwenye mzimu wewe? Sasa kama umekuja kuomba kwenye mizimu, kinachokufanya wewe ushangae ni kitu gani? Na kusema mtoto yule ni mtoto wa maajabu. Mtoto yule sio wa duniani. Yule mtoto najua kabisa kama tumemtoa kuzimu. Nusu yuko duniani, nusu yuko kuzimu.
Na jinsi alivyokuambia na kutamkia mimi ni kweli, acha tamke. Maana ule usiku nao usema kuamkia jana nilikuwa naye, na kama nilikuwa naye nilikuwa namkomaza na nilikuwa namuongezea nguvu kutokana na maagizo kutoka kule alikotoka. Yule usimuone mtoto wa kawaida, yule kule kwetu ni mtu mkubwa sana yule na anaheshimika. Kwanza ulipata bahati sana kupatiwa yule mtoto. Na kitu kingine, haitaki wewe ushangae. Kile umepata chombo mtoto yule, umepata mlinzi wa nyumba. Anapofanya vituko na kuomba, muache mtoto afanye analolifanya, maana hapo ndipo mna maadui wengi mno, na wale maadui yeye ndio anayeweza kuwa control.
Wewe. Wewe. Wewe.
Shabak. Nono. Queen. Kwa nini inakuwa hivi? Mbona taratibu za kazi haziendi kama vile tulivyokusudia? Watu hawateseki eh? Lakini kuna kitu Shabak, kuna kitu nimekigundua ambacho kinaendelea. Nono, Queen, hivi vitu ni tofauti na maadili ya kazi zetu. Sasa basi, nataka kama kiapo mlichokula na utendaji wa kazi iende hivyo hivyo. Kuna watu wanakiuka, kuna watu wanakiuka. Sasa najua kinachoendelea vyote, najua na jicho langu. Sasa basi, nataka mfanye kazi kama kazi inavyotakiwa, asije mtu mwingine akaenda tofauti na maadili yetu. Sawa sawa, nafikiri nimeeleweka. Na endapo mtu akikiuka, basi yeye ndio atakuwa mtu wa kwanza kwenda.
Kwani yani kila siku nakwambia, na hii ni mara ya mwisho nakwambia. Nimeshakwambia nampenda Kibatari, kijiji kizima hiki nimezunguka, nimemwona yeye peke yake. Ndio maana nimekuja kuomba ushauri kwako, nifanyaje?
No. Kabisa unajua ni kazi gani iliyotuleta hapa na utajiingizaje kwenye mahusiano na mtu wa kawaida?
Naomba tu tunampunguzia adhabu ambazo tunampa.
Unajua wazi ukijiingiza kwenye mahusiano na mtu wa kawaida, adhabu gani itakayotokea? Na ukiendelea na hii tabia yako nitaenda kukushtaki kwa wakuu wetu.
Mimi haiwezekani, lazima nimpunguzie adhabu ambazo nampa. Lazima, lazima. Na nimeshasema nampenda Kibatari peke yake, hakuna mwingine. Wewe ushazunguka kijiji kizima ukakutana na handsome kama yule.
Uelewa wako ni mdogo. Kama unataka kuendelea, endelea, na unajua kabisa hautaishi hapa duniani. Malipo yako na adhabu yako itakuwa ni kifo. Endelea.
Baba nyumba.
Unasemaje?
Njoo. Umeacha hujaacha?
Ushanitesa sana wewe. Chooni ushanitokea. Mimi nakuangalia tu. Mara kibao unanitisha tisha. Sasa nakwambia hivi, mimi uniwezi. Hii ni nyumba yangu na mimi sihami, nihame mimi mkose kwa manyinyi.
Nitakuonyesha.
Wewe unaonyesha nini? Unaonyesha nini? Mimi sionyeshi kama wewe mtoto mdogo wewe. Sasa nakwambiaje? Mizimu ya babu yangu nitaitoa kwa sababu yako wewe. Wewe vipi wewe mtoto mdogo unanuka maziwa wewe? Unitishe kilo. Na usiniite tena. Usiniite. Sasa sikuogopi. Fanya unavyojua bwana. Nyumba yangu siwezi kuhama mimi.
Kanasumbua juu ya nini yako katoto Shaba?
Ana nguvu nyingi kuliko sisi.
Mtoto mdogo nguvu atoe wapi Shaba?
Wewe Cuba. Mtoto ananisumbua mimi napata shida. Naomba msaada wako.
Huyo mtoto ana umri gani kwanza?
Miaka 5 6.
Sasa miaka 5 6 Shaba ndio akusumbue wewe?
Cuba, mtoto anatisha, anatisha. Anatisha vibaya.
Unatambua kabisa katika shughuli zangu hizi za kichawi sijawahi kushindwaga hata siku moja.
Mimi najua vizuri.
Sasa wapi unakwama? Na wewe nisha kuongezea nguvu.
Mimi najua vizuri, najua Mcuba nakusaidia.
Sasa kwa nini leo mtoto atusumbue?
Sasa nakusikiza wewe. Nisaidie bwana.
Sasa sikiliza. Kwa hapa sasa hivi sina cha kukusaidia. Lakini leo usiku takuja hapo mishale mibovu.
Ndio vizuri sasa. Tumalize kabisa.
Tuone na nione hiyo jeuri anaitolea wapi huyo mtoto. Na kama kuna mtu yoyote anayempa hizo nguvu, yeye na huyo mtoto tunamaliza leo.
Tunamaliza.
Umenielewa?
Haina shida, haina shida baba.
Sijawahi kushindwaga katika shughuli zangu.
Mimi nakuelewa vizuri tu.
Basi.
Nimewaita hapa ili niwaambie hili swala kuhusu pale nyumbani, maana naona mambo yanaenda tofauti kabisa. Sasa basi, hii kazi nyinyi ndio mnaoijua, nataka kujua nini kinaendelea mpaka sasa.
Unayosema yana ukweli ndani yake, na anaoleteleza haya yote ni Nono. Nono kuna kijana kampenda.
Ndiyo, sikatai. Nimempenda yule kijana, tunaishi naye pale nyumbani. Na pia naomba tupunguzie adhabu ambazo huwa unatoa hata wewe.
Hapana, haiwezekani. Unachanganya vipi uchawi na mapenzi? Hiyo haiwezekani. Sasa naomba adhabu ziendelee kwa yule kijana, na sitaki jirudie tena hii.
Kwangu mimi itakuwa ni vigumu sana. Hata mkienda kushtaki kwa wakuu, mimi nitazidi kumpenda yule kijana na sitoweza kumpa adhabu ngumu.
Na hili swala lazima lifike kwa mkuu, na utakiona cha moto.
Siogopi hata ukienda kufikishia.
Kwa nini mnafanya upumbavu kama huu eh? Kwa nini mnakuwa hivyo? Mnatumwa kazi sio mapenzi. Mambo gani sasa mnayofanya? Si aibu? Aibu, binadamu wanatushindwa sisi eh? Ana uwezo gani watoto wadogo kama wale wana uwezo gani? Sasa wanasumbua sasa. Tunavunja miko. Sasa leo itakuwa ni adhabu kwa yule aliyofanya makosa. Nadhani mnajitambua mmoja wapo. Na ndio itakuwa fundisho. Nadhani sasa hii ndio itakuwa fundisho. Huyu tena sipo naye. Inamaanisha nishampoteza. Sasa natakiwa tufanye kazi. Ile nyumba uione moto tena vibaya mno. Haya, kauzulieni mazishi yake sasa. Alafu mkirudi tutafanya kazi. Wadutumina madege uchawi wao mamba, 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 wadutumina madege uchawi wao mamba.
Hey! Sasa naomba mnisikilize.
Na mnifahamu. Naona tuna muda mrefu hatujala nyama ya mtu, hatujapata msosi, hatujapata chakula chetu. Tunafanya kazi tu, tunafanya kazi tu bila kula nyama. Sasa kupitia kikao hiki cha leo, hakuna swala lingine lolote. Nataka nyama, na nyama ya leo sio ya mtu mwingine yoyote, ni ya yule Kipunda. Na nielewa? Ile nyama ndio nahitaji leo ya Kipunda, na hiyo nyama leo Shaba taniachia mwenyewe, ndo nitachinja.
Sasa.
Mtoto natamani nyama kula mimi mwenyewe. Sawa? Umenielewa? Kwa hiyo wewe na wewe mpenda kumchukua Kipunda, mumlete hapa haraka. Nachinja mwenyewe leo. Sawa eh? Nafikiri mmenielewa. Sawa sawa. Haraka. Mwana Kalumila. Mwana Kalumila. Kalumila mng'anda. Mwana Kalumila. Kalumila.
Sasa twende tukamwokoe mdogo wako Kipunda.
Kweli atarudi?